Okay, twende hivi. Kwa nini nazungumza siri na thamani ya maisha yako ya kiroho? Kwa sababu ukisha kuwa kiroho, tarajia kuongezeka. Prosperity. Ukisha kuwa kiroho, tarajia hekima. Wisdom. Ukisha kuwa kiroho, tarajia mafanikio. Success. Ukisha kuwa kiroho, tarajia breakthrough, mipenyo. Kwa nini nazungumza mambo kukua kiroho? Matokeo ya kukua kiroho. Moja, A, kuongezeka, prosperity. B, tarajia hekima itakuwa juu yako. Hekima ya kujibu watu, hekima ya kufanya biashara, hekima ya kuiendea kazi, hekima ya kuongoza wengine. Kitabu cha Danieli ile sura ya 10 mstari wa 31. Jamani, mnaenda haraka ni ambao Danieli, angalia hekima iliyokuwa juu ya Danieli. Danieli 10, angalia ukishakuwa kwa kiroho. Danieli 10. Ashakata paleso. Danieli. Kitabu cha Danieli 11:32, sorry. 11:32. Naomba nikusomee. Anasema hivi, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamchao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Ukishamjua Mungu, kukua kiroho, maana yake kuongezeka, prosperity inakuwa juu yako, hekima, wisdom inakuwa juu yako. Ongezea Danieli 12 mstari wa 3 kwenye neno hekima. Anasema, na wao walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, nao waongozao wengi kutenda mema, kutenda haki, watang'aa kama nyota milele na milele. Nao walio na hekima watang'aa kwa sababu maisha yao ya kiroho wamewekeza kwenye maisha yao ya kiroho. Lakini nimesema mafanikio, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, nafikiri sura ya kwanza ile mstari wa 3 wa Yohana. Waraka wa 3 wa Yohana 1 mstari ule wa 2. Lakini maarifa yanakuwa juu ya mtu, roho ya maarifa. Kuna vitu vingine ili uvitende vinahitaji maarifa. Tena sio maarifa ya duniani, maarifa ya kiungu. Maarifa yasipokuwa juu ya mtu wa Mungu atatenda kwa ovyo ovyo. Hujawahi kuona Daudi anazungumza kwenye Zaburi 119 mstari wa 66, anasema unifundishe akili na maarifa. Kuna vitu vingine vinahitaji maarifa. Ufundishe ufundishike, uelekeze uelezeke, usiwe mbishi. Tafuta maarifa ya kiroho. Na mtu tangu Januari hana hata kadaftari kujua kusoma na kuandika anajua. Kuna mtu mwingine unakuja unaandika, ukifika nyumbani umefunika, wiki inaisha, wiki ya pili, wiki ya tatu urudie. Maarifa ya kiroho unayapata wapi? Hauna kitabu nyumbani kwako kwamba usome upate maarifa. Hauna kitabu cha ndoa. Kila siku huyu mume ananisumbua, huyu mume ananisumbua, huyu mume ananisumbua. Kumbe ungekuwa na maarifa ya kiroho juu ya ndoa. Tukiita idara ya wanawake tukutane Alhamisi ufundishe masomo ya ndoa, hutaki kuja. Kuna vitu vingine ukuaji wa kiroho ni kutafuta maarifa. Asifiwe Yesu Kristo. Maarifa.
Kizazi cha Gen Z. Lazima tuwe na maarifa. Kuna mtu mmoja naongea naye. Lakini kukua kiroho kunaleta mpenyo, breakthrough ni mpenyo. Wekea nyota hii point, naelekea mwisho. Ni hatari kuongezeka kiroho kabla ya kuongezeka kimwili. Ni hatari kuongezeka kiroho. Ni hatari kuongezeka kimwili kabla ya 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 kuongezeka kiroho. Weka nyota sehemu nyingine kama umemaliza hiyo pointi. Kuwa mtu wa kiroho ni pamoja na kuweza kusikia sauti ya Mungu. Kuwa mtu wa kiroho ni pamoja na kuweza kusikia sauti ya Mungu. Kuwa mtu wa kiroho ni pamoja na kuweza kusikia sauti ya Mungu. Kuwa mtu wa kiroho ni pamoja na kuweza kusikia sauti ya Mungu. Ni hatari kuongezeka kimwili kabla ya kuongezeka kiroho. Sikiliza nikwambie kitu. Kwa nini watu wanapotangaza nafasi za kazi wanasema awe na form 4, awe na form 6, awe na cheti, awe na ufundi fulani, asije akawakwamisha kwenye eneo lao la kazi? Maanake ana ujuzi kwenye hilo eneo, ameongezeka kwanza kiroho. Unajua vyeti havitathmini kwamba umemaliza. No, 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 no. Wengi wamenunua vyeti. Kitakachotathmini ni kile ulipoenda shuleni walikuingizia. Maanake kwa mfano wewe ni fundi cherehani. Ukimaliza cherehani sasa kupa cheti kwamba ana cheti cha cherehani. Kitakachotathmini na kuletea kitambaa changu. Linakuwa jora hili. Akili yako ijue kwamba huu ni mkono, hapa ni pa kuweka vifungo, hapa ni pa kufungua, huku ni mgongoni, huku ni pembeni. Maanake umewekeza, huwezi kusema hebu ngoja niangalie kwenye picha hivi pale tulikuwa tunakataje. Kama akili yako haikukaa kiroho. Ni hatari kuongezeka kimwili kabla ya kuongezeka kiroho. Ni sawa na mtu anasema mimi na pesa zangu bwana. Unajua naenda pale Kariakoo, nachukua vitambaa, nakuja naweka frame, naweka tu na cherehani vyangu vitatu vya mashine. Cherehani hakitakata nguo, hakitaweka uzi, hakitajua vipimo. Lazima upime kiuno kama ni 20 na ngapi au 30 na ngapi, urefu wake ni ngapi. Kiroho ndio kunaongezeka kwanza. Ni kweli inawezekana na ujuzi fulani uliuongeza, haujaona umeufanyia kazi. Lakini iko siku utakufaidisha. Asifiwe Yesu Kristo. Maana yake ni nini? Anayewekeza kiroho hapotezi. Anaongeza. Chochote unachowekeza kiroho, kuna kesho kitakusaidia. Okay, mtu nipe mkono. Nakuta libinti linazidi kukua, kifua kinakuja mbele. Unaweza kumwona mama yake kama shangazi, tunalingana. Kwanza dira unalovaa na mimi navaa. Utaniambia nini? Unashangaa mama umeingia. Hebu muwekee vipi baba yenu ameingia, mama mumeo kaingia. Na wewe umejiona kama unataka kufanana, umefikia mama. Limeongezeka kimwili ila kiroho zero brain. Lipe mme. Hiyo ngoma mpe mme. Hatuongezeki kimwili kwanza, tunaongezeka kiroho. Tunapita mtaa tunaangalia. Huyu binti vipi amefungwa, ameshafika kwenye habari za kuolewa. Na ndio maana hiki kizazi tunachoelekea cha ulimwengu unaokuja, ukosefu wa wanaume utakuwa mwingi mno.
Ndoa nyingi zitakuwa zikivunjika mno kwa sababu watu hatutafuti maarifa ya kiroho juu ya ndoa. Watu hatutafuti maisha ya kiroho. Sikiliza, yaani mwanaume kijana anayetafuta binti anatafuta binti atakayemgundua ana hatua moja tu kuliko mabinti aliyowahi kukutana nao waliokuwa. Pasta tu kwamba binti vipi kwenye masuala ya kazi anajiongeza. Tunaweza tukasema hatuna msosi wa kula, atachakalika na yeye, sio anafuga kucha zinakuja kama za misimu, anajielewa, ameongezeka kiroho kuijua ndoa kwamba ndoa sio mteremko. Anaijua ndoa sio tendo la ndoa tu. Ndoa kuna mengine yako nje na tendo la ndoa. Wanafikiri walioko kwenye ndoa kila siku wanafanya tendo la ndoa. Cheka ujinga bwana. Ongezeka kiroho. Asifiwe Yesu Kristo. Mchungaji mmoja akaniambia, unajua pastor, nataka nihamie Dar es Salaam, kuna mafungu, kuna mafungu. Yaani nikiona washirika kuna mafungu. Ambia njoo, kama unafikiri Dar es Salaam huko ni rahisi. Watu wanafikiri wakituonaga sisi wachungaji nafikiri tu mchungaji. Yaani ukimwona tu mchungaji sadaka, yaani ningekuwa mchungaji pale ningepiga sadaka. Kama unafikiri kupiga sadaka ndo rahisi, na wewe njoo. Hatuongezeki mwilini, tunaongezeka kiroho kwanza. Waulize hata wanaofanya hapa kazi kwa mwili. Unafikiri kufanya kazi kwa mwili rahisi? Mvua ya kwako, matukano ya kwako, mijeledi ya kwako, mambo ya maajabu ya kwako, unazalilishwa, hapo wewe ni mke wa mtu, mume wa mtu. Lakini ananijua mimi naweza nikamlamba kofi nikikumbuka, kumbe nimeajiriwa hii kampuni sio yangu. Maarifa ya kiroho yatakusababisha wewe utofautiane na watu ambao hawana maarifa ya kiroho. Ni kitu gani ambacho kinaweza kutofautisha binti kwa binti, kijana kwa kijana, baba kwa baba, mtumishi kwa mtumishi, mtu kwa mtu, mfanyabiashara kwa mfanyabiashara? Mimi huwa na tabia, niliwahi kwenda kwenye duka moja nikamwambia, hiyo biashara nimeiona nimeipenda. Hebu nieleze kwa nini hii? Wewe ni hivyo hivyo nunua. Nikamwambia mjinga wewe, usiarudi kwenye duka lako. Pata maarifa ya kiroho juu ya vitu ambavyo anauza. Anakuelezea hii ndege ukiinywa yani imechanganywa. Ana maarifa. Una nini ambacho kinatofautiana na huyo mtu? Hata kama ungekuwa unauza miogo, unaanza kumshawishi hii miogo inatoka Chanika, ardhi ya kule imekaa vizuri, wewe uonje kwanza. Sasa ni kama najielewa. Mimi siku moja nilikuwa na appointment pale Mlimani City, nikatoka huko Mbagala mapema sana saa 11. Saa 12 nashuka pale Mlimani City. Nikakuta tu nikawa naonana na yule mtu kama saa 1:30. Nikakuta mama mmoja shakaweka miogo yake imenyoka kama rula. Mwogo mmoja jero. Nakuta tu jamaa mmoja kapaki vieti pale anashuka, anampa kikontena ambaye niweke kwenye container hapo miogo 2000. Akasema kumbe wewe muhogo unaouza 200 Mbagala, mwenzako anauza jero, mtafanana. Muhogo ameuosha. Yaani sufuria limeoshwa. Ana maarifa, anajua hapa nikimtajia jero anakuwa. Kwa nini umechanganya kwenye mandazi ya mira sijui na nini? Kwa nini? Nasema nimechanganya tu, najua andazi ndivyo ninavyotengeneza. Maisha ya kiroho ni application of all general life. Kuna mtu anakuja, mimi namuelewa Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo na Biblia. Hajawahi kufungua Mwanzo mpaka Ufunuo, mpaka imepata kutu. Nimekwambia hilo andiko la Nuhu sio la Nuhu, Nuhu ameshaondoka. Neema ikawa juu ya Nuhu. Mungu akampa akili kwamba wewe nenda kaanze kukata mbao, unganisha misumari, tengeneza safina. Wewe maarifa yako Mungu aliyokupa umetengeneza nini? Hapa mjini. Naona pale tumeshaweka tiles hapa. Panapendeza hapapendezi? Waambie wale waliohama kanisani eti kanisani kuna vumbi, waambie tiles zimeanza kuwekwa, mrudi. Mshangilie Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Eti oh, naenda kwenye kanisa zuri la ghorofa, hata hiyo Katoliki unayoiona imejengwa na watu. Na sisi tujengage la kwetu.
Mwambie mwenzako tujenge la kwetu. Kanisa litajengwa na wenye moyo. Unafikiri kanisa linajengwa na watu ambao ni michwara hawataki kujitoa? Linajengwa na wenye moyo. Injili inapelekwa na wenye moyo na waliokuwa kiroho. Sio tukikwambia njoo shinda hapo unachanganya mchanga, unanuna, mdomo unashuka kama huko. Mchungaji amenionaje? Amenishusha hadhi. Amenishusha hadhi wakati wenzako tulikuwa tumevaa bukta hapo tunapiga tizi. Jiangaliage sana na wewe. Sio kama maskini. Kuna vitu vingine hatutakuita kwa hela, tutakuita kwa nini? Tutakuita kwa nguvu zako. Chota maji ya kutosha, jaza pipa pale pembeni. Na haya mambo ya kutokuwa kiroho ndio yanayosababisha migogoro kibao. Ukiambiwa unanuna, ukiambiwa unashukiwa, ukiambiwa unaacha ibada. Ukitaka kujua mtu hajakuwa kiroho ni pale anapewa assignment za Mungu, ni pale anapewa assignment za kifamilia, majukumu yake yanayomhusu, anataka kila jukumu tumsaidie. Osha sufuria, osha na wewe. Njoo kanisani tuombe, omba wewe. Soma neno, usimsomage wewe. Nisomee nitakuwa nasikia. Tuimbe basi, watie moyo praise. Si waimbaje sasa? Praise ya kwanza hiyo praise ya mchungaji. Bora ungeweka kwaya. Kila kitu anataka kupangie. Ukienda kwenye hizo makanisa za kwaya, unasema nao wamezidi, hizi nyimbo zimekuwa nyingi. Yesu akusaidie kukua kiroho. Manunguniko ni pamoja na kukosa ukuaji wa kiroho. Kutojali mambo ya Mungu ni kutokukua kiroho. Kupuuza puuza ni kutokuwa kiroho. Kutokuchakalika kwenye maisha ni kutokuwa kiroho. Dhambi za kufanya kimakusudi ni kutokuwa kiroho. Hiyo nyumba ndogo umekuwa nayo mwaka wa 4, si uachane nayo, atakuoa. Unamjua ni mume wa mtu, achana naye. Oh, unajua. Sasa mume wa mtu atakuoa, anataka kuoa kuwa mke wa pili. Angalau ananilipia kodi. Ni uchanga kiroho. Kukwazika kwazika na mambo madogo madogo nyumbani na kanisani ni uchanga wa kiroho. Mambo madogo tu umeshanuna, mambo madogo tu mdomo umeshusha, mambo madogo umeshusha, mambo madogo umeshika kiuno. Ni uchanga wa kiroho. Wivu wivu tu, mwenzako kavaa vizuri, wewe unamwonea, ni uchanga kiroho. Tukue kiroho ili tuzae matunda na watu watufurahie na watu wale matunda yetu katika jina la Yesu. Nasema tukue kiroho, watu wafurahie maisha yetu katika jina la Yesu. Sisi ni barua njema tunaosomeka ndani na nje, twende tukasomeke katika jina la Yesu. Sisi ni watu ambao tunataka tupeleke nuru kwa mataifa, tukaipeleke hiyo nuru leo katika jina la Yesu. Neema isidio itembee pamoja na sisi katika jina la Yesu. Mkono wa Mungu uokoao wanadamu wote ukatuokoe na sisi kuanzia leo katika jina la Yesu. Mabadiliko kiroho na kimwili yakazaliwe kwa mtu mmoja kupitia hii ibada ya leo katika jina la Yesu hai. Unapotoka hapa, Bwana kuongeze kiroho, Bwana kuzidishe, Bwana kupe kuzaa, Bwana kupe kuchanua, Bwana kupe furaha, Bwana achilie upendo, Bwana achilie fadhili, Bwana achilie utu wema. Neema ya Kristo ikatembee pamoja na wewe, mkono wa Kristo ukatembee na wewe, neema za Kristo zitembee na wewe. Bwana akupe kuvuka yeye. Naona mtu mmoja ambaye anatoka amekamata hili somo, nenda ukavuke kwa jina la Yesu, nenda ukatembee kwa jina la Yesu, nenda ukamwone Bwana kwa jina la Yesu, nenda ukasimame na rehema za Kristo zikawe juu yako. Wako wapi ambao wanasema kuanzia leo ninaapa kwa Bwana nitakuwa kiroho, kuanzia leo ninabadilika, kuanzia leo sitabaki kama nilivyo, kuanzia leo I declare ya kwamba ninabadilika. Nenda ukabadilike mwanangu, nenda ukabadilike mwanamke, nenda ukaache mambo yasiyofaa, nenda ukawe mwanamke bora, nenda ukawe binti bora, nenda ukawe kijana ambaye watajivunia watu, nenda ukawe baba ambaye utaleta masuluhisho kwa vijana, nenda ukawe mtu ambaye umeokoka, ukawe mti ambao Suluhisho likawe juu yako, rehema za Kristo zikawe juu yako, neema ishikiyo ikawe juu yako, upendo wa Kristo ukakufunike, ukawe kielelezo unapotoka kwenye hii ibada, mkono wa Mungu ukakufunike katika jina la Yesu, ukashinde kirahisi. Roho ya ushindi ikawe juu yako, roho ya furaha ikawe juu yako, maisha yako ya kiroho yakachanue mwanangu, nenda ukachanue, ukapite katikati ya maadui zako. Ninatangaza unapotoka kwa hii ibada, furaha ikaambatane na wewe. Ya. Ninaona watu ambao wanasema tumemaanisha kukua kiroho, mafuta ya ukuaji ya kiroho yakaachiliwe juu yako, yakaachiliwe juu yako, yakaachiliwe juu yako, mafuta mabichi yakatembee na wewe, rehema za Kristo zikatembee na wewe, ulinzi wa Kristo ukaambatane na wewe. Simama, shangilia kwa Bwana, mwambie leo ninapotoka hapa ninaondoka na viwango vingine, nitaondoka na utukufu mwingine, nitaondoka na ukuu mwingine, nitaondoka na viwango. Mimi ni wa juu. Ninaona watu ambao wanapotia nia kukua kiroho, ukaongezeka na wewe, ukachanue na wewe, ukaende mbele na wewe, ukaonekane na wewe, ukaonekane kama nuru. Neema ikawe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Usipungukiwe mwanangu, usipungukiwe kijana, usipungukiwe binti, ili somo likufae, maisha yako yakufae kwa jina la Yesu Kristo. Rehema za Bwana zikuvushe. Natangaza kuvuka kwa mtu mmoja, ukavushe na watesi, ukavushe na mabaya. Ratakatesopaya rakatapasota yataya. Ninatangaza mkono wa Kristo ukaambatane na wewe katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Nenda ukashinde kirahisi, nenda ukapite kirahisi, nenda ukafanye biashara kirahisi, nenda ukafanye kazi kirahisi, nenda ukafurahie Bwana kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Roshakatayamane eri matosa taka kukua kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nifanye kuwa giant, nifanye kuwa mkubwa roho kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Mungu ukaniinue, nikakue kutoka hapa nilipo kwenye maarifa, kwenye ufahamu na kwenye hekima, nikaongezeke katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana,